Awamu ya nne ya uongozi wa Rais Jakaya Kikwete imepiga hatua katika ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, ikitekeleza ilani yake ya uchaguzi mkuu ya kuunganisha makao makuu ya mkoa kwa lami na hata kwenda mbele zaidi kwa kuunganisha hadi wilaya zake kwa barabara za lami. Katika ziara yake mkoani Ruvuma, Rais Jakaya Kikwete ameweka mawe ya msingi kufungua na kuzindua barabara za lami na madaraja yaliyopo katika barabara inayounganisha bandari ya Mbamba Bay iliyopo mkoani Ruvuma na bandari ya Mtwara maarufu kwa jina la Mtwara Corridor. Miongoni mwa miradi iliyotembelewa na Rais Jakaya Kikwete ni pamoja na daraja la Mto Ruhekei lililojengwa pamoja na madaraja mengine mawili kwa shilingi bilioni 2 na milioni 400 ambalo limeiunganisha Nyasa na wilaya ya Mbinga kwa mawasiliano ya uhakika ya barabara. Akafungua barabara ya Songea Mbinga iliyojengwa kwa kiwango cha lami kwa shilingi bilioni 107. Akafungua barabara ya lami nyingine ya Songea Namtumbo yenye kilomita 71 iliyojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 91 na akaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa barabara inayoanzia Namtumbo kwenda Tunduru ambayo vipande vyake viwili vinaishia Matemanga. Wakandarasi wameanza kazi. Waziri wa Ujenzi Dr. John Pombe Magufuli, mwenye dhamana ya ujenzi wa barabara na madaraja hayo, akitoa maelezo kwa Rais Kikwete, anasema kwa mpango huu mradi mkubwa wa ujenzi wa barabara ya ukanda wa Mtwara maarufu kwa jina la Mtwara Corridor unafanikiwa.
Mheshimiwa Rais, uliwaahidi mengi wa Tanzania, na mojawapo ya mambo uliyoyaahidi ni pamoja na barabara. Ulifahamu utapata wapi fedha za kutengeneza barabara. Umezunguka duniani, umefika mpaka Marekani, na kwa heshima kubwa ya Wamarekani, tangu dunia ianze hapajawahi kutokea mradi wa MCC katika Tanzania. Wakakubali kutoa mabilioni ya kuja kutengeneza barabara, ikiwa ni pamoja na barabara ya kutoka Mbinga Songea, Songea hadi Namtumbo. Napenda na mimi niwashukuru MCC na serikali ya Marekani kwa kutoa fedha ambazo kutoka Songea hadi Mbinga zimetumika bilioni 107, lakini kutoka Songea kuja hapa Namtumbo zimetumika bilioni 97.7, ikiwa ni pamoja na makonsultant na kulipa fidia zote kwa ajili ya kutengeneza kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, na niwashukuru pia kamati ya ulinzi na usalama chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kusimamia vizuri kila matokeo yalipokuwa yakitokea ya kugoma kugoma. Lakini nimshukuru pia meneja wa TANROADS wa mkoa wa Ruvuma ambaye ndiye focal point ya MCC na TANROADS katika mkoa wa Ruvuma kwa usimamizi wake mzuri. Mheshimiwa Rais, matunda leo tumekuja kusherehekea. Tumekuja kusherehekea yale uliyoyaahidi. Watu wa Namtumbo wameona lami. Hakuna aliyetegemea mtu wa Namtumbo naye aone lami. Na ndiyo maana majina wakajiita Namtumbo, kwa sababu vitu vya tumboni huwezi ukaviona. Lakini leo lami inaonekana, na ndiyo maana haya ni mafanikio makubwa. Na mimi nichukue nafasi kwa mashirikiano mazuri tuliokuwa wakitoa watu wa MCC, wa TANROADS pamoja na watendaji wote wa MCC wakiongozwa na mwenyekiti wao Dr. Ekwilile na Chief Executive Mzee Mchomvu, kwani miradi yote ya MCC inaendelea vizuri hata ya maeneo mengine. Niwashukuru mbele yako kwa sababu wametoa ushirikiano mkubwa na ndio kufanikisha kazi hizi za kukamilisha hii barabara. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa, yule kandarasi ambaye yuko huko ambaye amepewa muda wa mwaka mzima kuiangalia kampuni ya Saton, tutamsimamia kikamilifu ili pasitokee hata shimo katika kipindi cha mwaka mzima, na kikitokea shimo atatengeneza kwa fedha yake ili kusudi barabara hii ibaki katika standard zilizofikiwa. Mheshimiwa Rais, katika upande huu wa kutoka Namtumbo kwenda Tunduru mpaka Mtambaswala, napo kuna makandarasi 6 ambao wanafanya kazi. Kwa leo unaweka jiwe la msingi la kutoka Namtumbo Kilimasera hadi Matemanga ambapo kuna jumla ya kilomita 128.9 kwa zaidi ya bilioni 156.6, na fedha hizi zimetolewa na benki ya African Development Bank asilimia 63, Asilimia 23 zimetolewa na serikali ya Japani kupitia shirika la JICA na asilimia 13 umezitoa wewe. Umekuja kuweka jiwe la msingi kwa kuendeleza maeneo haya nayo yaweze kupitika. Mheshimiwa Rais, napenda nichukue nafasi hii kuwaomba radhi sana wananchi wa Tunduru, wananchi wa Namtumbo kwa maeneo haya yote mpaka, kwa sababu siku za nyuma tulimweka kandarasi hapa aliyekuwa anaitwa Progressive. Ukweli hakuwa progressive. Amekaa karibu miaka miwili hafanyi chochote. Tulimfukuza yule kandarasi, na baada ya kumfukuza akatupeleka mahakamani. Mahakamani tukamshinda, akafungua tena kesi nyingine, napo tukamshinda na tukamfukuza, na sasa tumeweka makandarasi hawa. Nataka nitoe onyo kwa makandarasi hawa tuliowaweka ambao ni makampuni mawili ya Kichina, nao wakifanya mzaha hatutasubiri miaka miwili wakikaa kwenye site. Hawa watakaa wiki moja tu, wasipofanya kazi tunawafukuza, kwa sababu kufukuza nao ni utendaji bora, nao ni utawala bora. Kwa mtu anayefanya kazi ovyo ovyo, kufukuzwa ni kitu kizuri, lakini kwa kazi walivyoanza, nina uhakika sasa watafanya kazi kikamilifu. Niwaombe radhi sana kwa niaba ya Wizara ya Ujenzi, ndugu zangu wa huku, kwa sababu tuliwacheleweshea barabara, lakini nataka kuwahakikishia sasa barabara itatengenezwa, na ndiyo maana Mheshimiwa Rais amekuja hapa. Mimi sitakubali kufukuzwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete hati kwa sababu barabara hii haijakamilika. Mheshimiwa Rais, nakuhakikishia hawa watamaliza, haki ya Mungu, mpaka tutawakamilisha kweli.
Pamoja na maelezo haya ya Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli wakati wa sherehe za ufunguzi wa barabara ya Namtumbo Songea na uwekaji jiwe la msingi la barabara ya Namtumbo Matemanga, wadau wa maendeleo waliohudhuria ni pamoja na mwakilishi wa Rais Barack Obama Carl Fickenscher, ambaye nchi yake imefadhili ujenzi wa barabara ya Namtumbo Songea na Songea Mbinga, naye akaeleza faraja yake na nchi yake kuwa mradi wa MCC umeleta maendeleo makubwa na kuleta mabadiliko katika maisha ya watu, lakini zaidi akatangaza kuwepo kwa mradi mwingine wa changamoto za milenia awamu ya pili ambao umeanza kufanyiwa kazi.
Compact 1 was $698 million US. It was the largest compact MCC has ever awarded anywhere in the world.
Anasema kiasi cha dola za Marekani milioni 698 zilizotolewa chini ya mradi wa changamoto za milenia kutoka nchini Marekani ndio mradi mkubwa kuwahi kutolewa.
Today, as we meet Namtumbo, teams of experts from the United States meeting in tar parts in Dar es Salaam and spreading throughout the country, looking at new roads and new power projects that can be developed in the development of the second phase of the compact.
Na wakati barabara za Songea Namtumbo na Songea Mbinga zikifunguliwa, tayari wataalamu kutoka Marekani wamekuja Tanzania na wanakutana na wataalamu wa Tanzania kwa ajili ya kujadili juu ya miradi mipya itakayohusisha ujenzi wa barabara pamoja na nishati ya umeme ambayo itaendelezwa katika mradi wa changamoto za milenia namba 2.
MCC owned partners was a select country. Tanzania was one of the selectees of Compact 1. Tanzania remains one of
Anasema Tanzania ni moja ya nchi zilizochaguliwa kuwa miongoni mwa watakaonufaika katika mradi wa changamoto za milenia awamu ya kwanza, na imebaki kuwa nchi iliyochaguliwa tena kuwepo katika mradi wa changamoto za milenia awamu ya pili. Tanzania imekuwa na vigezo ambavyo sisi tunavihitaji, hususan vikuu vitatu. Kwanza, ina utawala wa sheria; pili, inawajali watu wake; na tatu, ina uchumi ulio huru. Kauli kama hii ya neema kwa Tanzania pia ikatolewa na mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo Afrika ADB Tonia Kandiero, ambaye benki yake ndiyo inafadhili ujenzi wa barabara ya Namtumbo Matemanga kwa zaidi ya shilingi bilioni 160, kwamba benki hii imekubali kufadhili ujenzi mwingine wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay ambayo ndio kipande kilichokuwa kimesalia kupata ufadhili wa ujenzi.
Tunatambua kuwa ukanda huu wa kusini wa Tanzania hautakuwa umekamilika baada ya ujenzi wa barabara hizi bila kukamilisha kipande cha kilomita 64 cha barabara kutoka Mbinga mpaka Mbamba Bay. Benki ya Maendeleo ya Afrika itashirikiana na serikali na washirika wengine wa maendeleo kuhakikisha kuwa sehemu iliyobaki inamilika.
Makofi na vigelegele. Piga makofi.
Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa Waziri, wageni waalikwa, Kushukuru mahusiano mazuri kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ushirikiano mzuri katika kutekeleza miradi tunayoifadhili.
Naye balozi mdogo wa Japan hapa nchini Bwana Kazi Nzuri ameelezea kufurahishwa kwake na ushirikiano wa Japan kupitia shirika lake la maendeleo la JICA na Tanzania katika kukabiliana na changamoto ya miundombinu, na katika ujumbe wake akajikita kuhusia barabara zisiwe kichocheo cha ajali, tena akifikisha ujumbe wake kwa wimbo wa kizazi kipya alioimba yeye na msanii maarufu hapa nchini Barnaba.
Mama yangu aliniambia kwa upendo mwingi, usiseme hayo maneno kwa sababu yanakudhuru sana. Halafu mama nifundisha neno anze unte, endesha kwa uangalifu, mkifuata usalama wote. Madereva sikia, fikiria na zingatia. Haraka haraka, haina baraka kamwe. Ni hatari sana kulewa pombe na kuendesha.
Tumpigie makofi.
Usichomeke mtaua watu wengi.
Endesha kwa uangalifu.
Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwanza ameelezea nia yake ya kuhakikisha ukanda wa kusini unajengewa miundombinu ya uhakika ya barabara na reli, na zaidi akawashukuru wadau wa maendeleo wanaochangia kufanikisha mpango huu.
Nichukue nafasi hii kutoa shukrani maalum nyingine tena kwa serikali ya Japan. Nitoe shukrani maalum kwa wenzetu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa msaada mkubwa walioutoa na wanaoendelea kuutoa kwa ajili ya kuimarisha miundombinu. Of course, Benki ya Maendeleo ya Afrika inatusaidia na mambo mengine mengi, lakini leo tuko hapa tunazungumzia barabara. Zungumzia barabara. Lakini nilipokuwa pale Mbamba Bay nilisema kwamba nayo tunashughulika kingine cha miundombinu. Tuna mpango wa kujenga reli. Nataka tuitoe reli Mtwara mpaka Mbamba Bay. Sijui wachoraji kama itapita hapa Namtumbo, sijui, maana mimi sio engineer. Lakini pale Mbamba Bay, kwa nini tunajenga reli hiyo? Kule milimani kule, milima ya Wamatengo wale na Wamatengo kule tuna Liganga, kuna chuma, tuna Mchuchuma, tuna makaa ya mawe, kuna Ngaka, kuna makaa ya mawe. Lazima yale yatoke, lazima yaende kwenye masoko. Unayabebaje? Ukisafirisha kwa barabara, hizo barabara kama hii tunayoijenga hii, kama itaishi miaka 5 bahati, maana pale kwa mwaka tunasafirisha tani milioni 1 za chuma, tani milioni 1 kutoka Mchuchuma, tani milioni 1 kutoka Ngaka. Barabara zile kubeba tani milioni 3 kwa mwaka zitakuwa si barabara tena. Kwa lazima tujenge reli. Kwa tunajenga hiyo. Nao ni mradi mwingine unaufungua mkoa wa Mtwara, mkoa wa Ruvuma na maeneo haya ambayo zamani mlikuwa mnafikiria kwamba yataendelea kuwa nyuma milele, hayatakuwa nyuma. Swala ni nani anawahi lini tu, na pengine nyie mnaocheka mwisho ndio mtacheka zaidi, mtafurahi zaidi. Ndugu zangu, baada ya yote haya, hivi tupate nini tena? Tufanye nini zaidi kuthibitisha kwamba tunajali, tunawathamini? Lakini wako wale wanaojifanya hawaoni. Mwenyezi Mungu atawahukumu. Kuhusu barabara Namtumbo Songea, napenda sana kuchukua nafasi hii kutoa shukrani maalum kwa serikali ya Marekani, kwa watu wa Marekani Na kwa Rais wa Marekani Barack Obama kwa msaada huu mkubwa usiokuwa na mfano wake. Lakini hawakuishia hapo. Imetoka Songea imekwenda Mbinga. Lakini hii sio barabara pekee ambayo Marekani anatusaidia katika mfuko wa changamoto za milenia. Wanatusaidia kujenga barabara ya kutoka Tunduma kwenda Sumbawanga. Wametusaidia kujenga barabara ya kutoka Tanga kwenda Horohoro, imekamilika. Wametusaidia kujenga barabara za Pemba, zimekamilika. Wametusaidia kwa miradi ya umeme, kusambaza umeme vijijini kwa mikoa 10. Nayo mingine imekamilika na mingine inaendelea kukamilishwa. Katika mradi huo wa changamoto za milenia, wametusaidia kuboresha upatikanaji wa maji kwa mji wa Morogoro na jiji la Dar es Salaam. Kwa Zanzibar wameongeza njia nyingine ya pili ya umeme. Maana pale tunavusha umeme chini ya bahari. Kuna njia tulijenga wa kwanza, sasa wametuongezea njia ya pili. Kama alivyosema mwenyewe, msaada huu unagharimu dola za Kimarekani 698 milioni. Katika mradi mzima ule wa changamoto za milenia, sisi ndio tuliopata pesa nyingi kuliko nchi yoyote duniani walioisaidia. Kwa kweli, kwa niaba yenu nataka nitoe shukurani za dhati kabisa. Niaba ya Watanzania wote tunashukuru sana serikali ya Marekani, watu wa Marekani, Rais Obama na Rais Bush kabla yake kwa uamuzi huu na msaada huu mkubwa ambao umetusaidia sana kuinua hali ya maisha ya Watanzania, lakini imetusaidia kujenga uwezo sasa wa Watanzania kuweza kupata maisha yaliyo bora. Maana kuna watu wanatafsiri maisha bora maana yake ni kugawa pesa, lakini nyinyi ambao mlikuwa kutoka Namtumbo kwenda Songea unatumia saa 8, leo unatumia nusu saa, maisha yako hayajawa bora.
Tunawashukuru watu wa Marekani na serikali yao kwa kufadhili ujenzi wa barabara. Hongera sana, ambayo kwetu sisi leo ni ukombozi. Mwenye macho
Hivi ndivyo ziara ya Rais Jakaya Kikwete ilivyoigusa ajenda ya miundombinu katika mkoa wa Ruvuma wakati wa ziara yake ya takriban juma moja mkoani hapa. Mwisho wa ripoti hii kwa leo. Mimi ni Gerson Msigwa.
Zote barabara tueleze kilimo, pia nacho kimeboreshwa.